Na mtazamaji, wakili mmoja aliyekuwa amekamatwa na maafisa wa DCI katika hali ya kutatanisha hatimaye ameachiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani. Beatrice Ngethe yuko katika harakati za kuachiliwa wakati tukienda hewani baada ya kuzuiliwa kuanzia siku ya Ijumaa. Taarifa zaidi mtazamaji zinaeleza kwamba Beatrice ni wakili wa mshukiwa wa mauaji Kevin Kang'ethe ambaye alitoroka kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga. Kang'ethe anahitajika Marekani kwa shutuma za kumuua mpenziwe.
Taarifa zinazotufikia kwa sasa ni kuwa wakili Beatrice Ngethe alikamatwa kufuatia kutoweka kwa Kevin Kang'ethe wiki iliyopita kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga. Imethibitishwa kuwa Beatrice Ngethe ni wakili wa Kevin na yuko katika harakati za kuachiliwa na maafisa wa usalama wa kituo cha polisi cha Pangani. Wakili huyo alikamatwa Ijumaa iliyopita na familia imekuwa ikimtafuta katika vituo mbalimbali vya polisi ikiwemo kituo cha Kiambu, Gigiri, Muthaiga, Karen na makao makuu ya DCI barabara ya Kiambu. Kang'ethe ambaye ni mshukiwa wa mauaji yaliyotokea Marekani bado yuko mafichoni baada ya kutoroka takriban wiki moja katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Wiki iliyopita Kang'ethe alitoweka jioni katika kituo hicho cha polisi na kuabiri matatu na kutoweka, ikidaiwa kuwa alielekea sehemu za Ukambani. Maafisa wa polisi wanne waliokuwa kazini wakati Kang'ethe alipotoweka wameachishwa kazi huku uchunguzi dhidi yao ukiendelea. Imedaiwa kuwa Kang'ethe alipata mwanya wa kutoroka baada ya kudaiwa kuwa alikuwa ametembelewa na wakili wake na walikuwa katika mazungumzo. Kwa sasa Kang'ethe ni mshukiwa mkuu katika kisa cha mauaji cha Maggie Mbitu anayedaiwa kuwa mpenziwe nchini Marekani. Mwili wa Maggie ulipatikana ndani ya gari katika eneo la kuegesha magari katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Boston Logan. Kufikia sasa haijulikani kwa nini Beatrice Ngethe alikamatwa na kuzuiliwa kwa siri kabla ya kuachiliwa leo baada ya chama cha mawakili nchini kuzua tetesi.
We wish to condemn in the strongest terms possible this blatant abduction of a member of the legal profession who is entitled under the Constitution to be informed of the reasons of her arrest, to have access to her advocate and to her counsel, and we therefore find the actions of the police to be contrary to the Constitution and a violation of our members' rights.
Rais wa chama hicho cha mawakili Eric Theuri ameshtumu idara ya polisi na kutaka iwajibike kwa kutoa taarifa kamili kuhusu kiini cha kukamatwa kwa wakili Beatrice Ngethe. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.